Good morning, my viewers. Welcome back to my channel. As you can see, this is Testimony Cook TV, and today I have added some female hair chicken in this hut so that they can enter in the group of laying eggs. Sasa hapa nimewaongeza majogoo, nimewaongeza matemba ili watage, maana walikuwa wanatetea sana kule, nikaona labda majogoo ya kule hayawezi vizuri kazi, ndio maana wanatetea tu hawatage. Sasa nimewaleta kwenye majogoo ambao they know how to run the business of eggs. Kwa hiyo kama unavyowaona, wengine wako kwenye viota vyao kule tayari wanataga, na wengine ndo kama hivyo, wengine wanakula, wengine wanawika like this. Hii ni room ya pili, ina hawa kuku kama wapo kama 100 hivi hapa, kama unavyoona, usidharau hapo, wapo zaidi hapa, wapo wengi. Alafu room ya kwanza pia wapo kama 100, room ya tatu pia wapo kama 100, room ya mwisho kule nafikiri kama 50 hivi. Kiswahili chickens. So they are eating. Nami nimekuja kuwa greet kwa sababu nimewaletea wageni. Majogoo yalikuwa mengi kuliko temba, kwa hiyo nimewaletea wageni. Bado tu nasisitiza, anza hata na kuku, anza hata na vifaranga 50, unaweza. Yaani unaweza. Unaweza kabisa. Na watu wakishakuzoea, yani wateja wanakuja tu hapo hapo nyumbani. Mimi hapa wanagonga wateja getini mpaka nakasirika wakati mwingine, kwa sababu yani kila wakati kuku, mayai, kuku, mayai. Kwa hiyo hela ya kula hivi kwa kweli hainisumbui. Sometimes even salary, I don't have any business with my salary. I can use my salary to do other business like running home. Like running home, chickens wanatosha kabisa. And wanajilisha, yani hao wanajilisha. I don't use my pocket again. Wanajilisha, nazalisha na wanataga, na wauza na wao. So nauza mayai, nauza kuku, nanunua chakula chao. Mimi chakula nachanganya kama kawaida. Kuchanganya chakula nimeshaongea mara nyingi sana. Unachanganya pumba ya mpunga ile laini, pumba ya mahindi, unaweka mashudu, unaweka soya ukiweza, unaweka dagaa.